Ah, oi.
Osh.
Ah, huyu mwanangu sana, huyu mwanangu huyu.
Mdudu.
Itakuwa Sara ise.
Umekuja ya kushinda. Si unajua sisi ni mabingwa baba, Kizazi Oji ni mabingwa wakati wote.
Yeah. Yeah, man.
Hajawahi kupingwa gani, sisi ni mabingwa, ndio maana tumekuja kushiriki bingwa wenyewe.
Hivi kumbe Kizazi Oji, Kizazi Oji mnasema mkatembea mmoja mmoja eh?
Kizazi Oji. Sasa tumeambiwa ni mmoja mmoja sasa, lakini sasa ndio imeiva, yani ndio maana tumekuja mjamo mjamo. Yaani mmoja ni kama wote tume si ndio?
Mjamo mjamo. Hii ni fulu mfululu.
Nyere lazima tungekuruja ora taingi bara mpaka nyara hivi kumbe nyewe muelewi hiyo. Watu wenzangu ndio wanaelewa. Sasa tungekuja wote, tungekuwa tuna hapa yani hiyo kunde ni moto. Tukiwa hapo ndani tungekuwa ni vibe tosha, yani tunakoroga kwanza, tukiamua kuwachanganya ni hivyo yani. Tuna lugha zetu sisi za huko. Unajua Kenya ametoka sayari nyingine, kwa hiyo ana lugha zake zenyewe. Yani ni kama mbele.
Kigenge kule wanakujuaje?
Kule kige.
Wanakufahamuje?
Si Mr. Rankada yenyewe Kizazi Oji ndo kikubwa kabisa yani. Ya SP yani kila kitu, lakini Kizazi Oji ndo kuse. Kizazi Oji kila mahali yani Instagram, YouTube nini, unajua sisi yenyewe tunaimba. Au tufanye kweli genge yangu ije tuje pamoja, tungekuwa tumeua kinyama, tuko wanne. Tunamaliza hii kitu kabisa, maana Kizazi Oji.
Yule mfupi yupo yule dogo.
Uko na Kenyonyo?
Ya, tuko na Kenyonyo, Damsali na Rarani, kila mtu ana maana yake hapo kwenye group. Kwa hiyo tungekuwa wote hapo tungewakilisha kama yuko hapa hivi yenyewe, tuko wote.
Yupo huyo?
Tumekamilika.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.